Poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Unajua sisi ili swala kumtafuta mdogo wako nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba limekuwa gumu sana. Yaani tunahangaika wewe, tunapambana kumtafuta mdogo wako lakini jitihada zinashindikana. Sasa mimi nina wazo moja. Hivi wewe ushakwenda kwa waganga?
Hapana, sijawahi kwenda na wala waganga mimi hata siwaaminigi.
Hapo ndio unakosea sasa. Unajua wewe ungeenda kwa waganga ili swala lako lingekuwa jepesi kishenzi. Kwa sababu gani unajua? Unajua mdogo wako huyu unaweza labda kuna watu wamemtoa kichawi wamemficha. Kwa ukienda kwa waganga wanamfichua, yaani chapu tu wanampata.
Sasa imani hiyo mwenzio hata sina.
Yaani wewe bwana wewe. Unajua mimi hapa napambana sana kwa ajili ya mdogo wako. Yaani mimi nahangaika kishenzi kwa ajili ya mdogo wako. Yaani mimi hapa mwenzako mimi usiku silali. Asubuhi naamka na mwaza mdogo wako. Yaani mimi napambana kishenzi, yaani napata shida. Nafikiria huyu mtoto tutampata vipi, nahangaika jinsi gani ya kufanya, ila mimi usiku silali. Asubuhi nikiamka tu namwaza mdogo wako. Nifanyeje ili nimpate huyu mtoto? Mbona siku zimekuwa nyingi, mambo mengi. Yaani yote napambana kwa sababu yako ujue. Na mimi najitoa kwa ajili yako ujue. Wewe hujui tu.
Sawa, nitafanya hivyo lakini
Alafu jua labda nikwambie kitu kimoja Feti. Unajua wewe ni mwanamke mzuri, sawa eh? Kwa mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa upate mwanaume mzuri. Si ndio eh? Alafu mwanaume atakayekujali, atakayekuthamini, atakayejitoa kwa matatizo yako. Yaani wewe unataka upate mwanaume fulani hivi, yaani mwanaume fulani hivi unataka umpate. Ila wewe hujui tu. Yaani wewe hujui kabisa Feti yani. Yaani kwa mfano kama mimi hapa. Mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa yani. Yaani mimi najitoa kwa ajili yako, napambana usiku silali, nikiamka asubuhi tu namwaza mdogo wako. Yaani mimi sina tatizo lolote. Na wote mimi napambana kwa sababu yako, yani kwa sababu yaani wewe hujui tu. Yaani mimi yote kwa sababu nakupenda.
Sawa shemeji yangu, nakuelewa. Hata kama na matatizo gani, lakini siwezi kufanya ujinga kama huu. Wewe ni shemeji yangu. Alafu isitoshe natoka na rafiki yako.
Lakini Feti, shemeji ni kitu gani? Hata Manifongo sashaimba. Eh? Yaani mimi najitoa kwa sababu nakupenda, nahangaika. Alafu hujui kitu kimoja. Unajua mimi nakuonea huruma sana ujue wewe. Yaani moyo wangu mimi unauma, unauma nikikuona wewe unapata shida. Yaani unampenda mtu ambaye hakujali, hakuthamini. Yaani yule jamaa ni malaya. Yaani mtaani hapa hatari. Yaani yule ni malaya, malaya mtu. Wewe utakupata mwanamume ambaye yaani kampole, katulia, ana malaya malaya, ndio wewe ni mwanamume anatakiwa wewe mpenzi wako. Lakini sio yule. Yule hakufai.
Sasa shemu, kama yule unamuona malaya, wewe je?
Mimi sio malaya. Mimi umalaya siujui kabisa. Yaani mimi sikufichi. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kupenda. Wewe ni mwanamke wangu wa kwanza kukupenda. Yaani sijawahi kupenda kabisa. Yaani moyo wangu nashangaa mimi mwenyewe ghafla tu umekupenda wewe. Yaani sijawahi kupenda kabisa zaidi yako. Na ukiwa na mimi, yaani utafurahi sana. Sababu mimi nakupenda kwa dhati. Yaani wewe utapata vitu vingi, wewe hujui tu. Yaani wewe hujui tu. Alafu mimi yani jinsi ninavyokupenda wewe, mambo kama vitu kama hivi hapa vinataka viwe siri. Wewe jamaa sijue. Yaani siri yako na yangu. Watu hao wawili. Wewe jamaa hajui chochote. Ukutana naye unamchangamkia vizuri, lakini kumbe sisi kwenye moyo wetu tuna mambo yetu. Wewe unaonaje?
Sawa, kama ulivyosema tutafanya siri, lakini asijue.
Hawezi kujua mimi nina siri wewe, mimi nina siri. Na mimi nikificha siri naficha siri kweli kweli. Hawezi kujua mtu. Labda wewe umwambie. Lakini kuhusu mimi hawezi kujua kabisa. Yaani ukinikubalia mimi kwanza nitakupenda. Yaani nitakupenda mpaka utashangaa usema nilikuwa wapi siku zote. Hizi raha mbona nazikosa mimi mtoto wa kike. Yaani nitakupa raha mpaka raha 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 mpaka utasema hiki nini.
Basi sawa.
Kweli. Feti. Bahati jamani. Feti. Basi sawa. Mimi napambana kwa ajili ya mdogo wako sichoki.
Yaani nahakikisha mpaka mtoto anapatikana. Iwe usiku, iwe asubuhi, iwe kiza, iwe jua. Mimi napambana.
Kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi.
Sasa sikilizeni niwaambieni. Mimi ndo mme wenu. Sijui mnanielewa nikisema mimi ndo mme wenu? Mimi ndo mme wenu. Nitawastendia kila kitu. Kuanzia kula, kulala, kuvaa ni juu yangu mimi. Mnanielewa?
Ndio.
Na mteja yoyote yule akija, akimpointi mtu muda wowote, saa yoyote, sehemu yoyote, ujue huyo mtu anahitajika. Tunaelewana?
Ndio.
Tena nataka wateja wahudumiwe vizuri. Sitaki malalamiko kwa wateja.
Ndio.
Na mkae mkijua kuna kuaga, kuna wengine wanawake wawili mwanaume mmoja, wanawake mmoja wanaume watatu wanne.
Sasa dada, hapo utakuwa unatulipa bei gani?
Nitawalipa kutokana na kinachopatikana. Sijui mnanielewa? Tutakachokuwa tunakipata tunagawana asilimia. Mimi nitachukua 70%, wewe nitakupa 30%.
Hapana, hapo unatuua. Haiwezekani wewe uchukue 70% si 30, wakati sisi ndo tunaofanya kazi.
Sasa niulize swali. Nyie ndo mnaniongoza mimi au mimi ndo naongoza nyie?
Basi boss.
Basi dada, tumekubali.
Na mkae mkijua kuna mwanaume mmoja anahitaji wanawake wawili. Kuna mwanaume mmoja anahitaji hadi wanawake watatu wanne. Na pia kuna mwanamke mmoja anakutana na wanaume watatu, wanne, wawili. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo muwe tayari kwa lolote. Hapa tuko kazini. Na msisahau kitu kimoja. Uwizi uko pale pale. Kufokoa pako pale pale. Mtu ametoka huko, amelewa, amekuja, mmekubaliana, mmeingia vizuri, amezima. Unamfokoa, unamsacha na nini? Unapita 200,000, laki ngapi, pita nayo. Wewe usiangalie, wewe pita nayo, fokoa.
Hapo hapo dada, kwa mfano ndo nimechukua ile shilingi labda nimekuta laki, 200,000 nimeiba, yani akanishtukia, itakuwaje? Nani amenikamata na ile hela yake inakuwaje?
Hiyo kazi niachie mimi. Yaani ukiona tukio lolo limetokea, mlete kwangu. Mimi nitakustendia kila kitu. Mimi polisi wote wananijua. Vituo vyote, hamna kituo wasiojua jina langu wala wasiojua mimi ni nani. Kwa hata kama uko polisi, mimi dakika moja tu inatosha kukutoa wewe.
Sasa sikilizeni, kuna mambo haya mawili niliyoitia hapa. Nadhani mnaona hii frame. Hizi frame ziko mbili, hazijaisha. Ninachoomba nyinyi nitafutie mtu aje ailipie hii frame, ikiwezekana zote mbili nizirekebishe, niweke geti, niipangishe.
Hilo lawezekana kwa sababu sisi ni wazee wa hizi kazi dada yangu, wewe unaelewa hapa mtaani. Sisi kama kawaida, au unasemaje mwanangu?
Ah, kweli mwanangu hujakosea yani
Sisi kwenye kazi sisi tunachakalika kazi yoyote.
kia kazi.
Mimi na shida sana na hela, ndio maana nafanya hivi.
Ndio.
Lakini jambo la pili la kuhusu yule mtoto kumtafuta, imefikia wapi?
Bwana dada, sisi yule mtoto tumehangaika sana kumtafuta. Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi tunampatia wapi. Yaani yule mtoto hatujui kabisa mteka katika mazingira gani, na mtu alomteka atakuwa na roho mbaya. Kumteka mtoto mdogo sio kitu cha kawaida ujue.
Na kama yule da sio poa.
Naomba mnisikie, naomba muendelee kumtafuta huyo mtoto, lakini dada yake amenikera sana. Unajua ameniongesha maneno machafu,
Eh?
kaniongesha maneno machafu sana.
Kakukosea sana.
Na kaenda kuongea maneno yote ambayo tumepanga mimi na yeye. Yeye kaenda kuyatoboa kwa mtu. Sasa nisikilizeni. Nyinyi hiyo kazi fanyeni. Hela yenu iko pale pale. Na mimi msubiri simu yangu.
Hapo tumekuelewa.
Mnajua kwa nini nimeambia msubiri simu yangu?
Yeah.
Ndio.
Nataka kwanza nichunguze kama kweli huu umbea yeye ndo kausema. Yaani kama yeye kausema umbea huu, hiyo kazi nitapigeni simu muistopishe.
Haina shida dada.
Haina shida dada.
Ehe, basi.
Tunakusikiliza kila kitu.
Na msijali, hela yenu iko pale pale.
Yaani ile iko vizuri kabisa.